Ndio.
Huyu anasema kwa Waisraeli, mwingine anasema kwa watu wote.
Sasa
Sasa unasemaje kuwa Muislamu, my friend? Kuwa Muislamu ni kuamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo Mwenyezi Mungu mmoja aliyetumba sote, na uamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akina Zakaria ni mitume wa Mwenyezi Mungu.
Eh. Eh.
Mzee.
Eh.
Wemaga.
Ni mwega? Eh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Philip.
Filipo.
Eh. Eh.
Sisi mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Wewe uko na dini?
Eh. Eh.
Dini gani?
Inaitwa UCMI.
UCMI.
MI.
Aha.
Eh.
Inamaanisha nini UCMI?
Sitaki kutaja hivyo, lakini najua Yesu ndiyo mwokozi wangu.
Okay.
Namtaja kama mwokozi wangu.
Sasa
Mwokozi wa ulimwengu.
naona umenunua panga mpya.
Hii nitagusa.
Unauza?
Na mkitaka nimuimbie wimbo nimkiamuimbia.
Hebu angalia pale utuimbie kawimbo.
Enekanwo ngoro-inĩ yakwa kĩa Mwathani.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mitaani. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa nipo katika mji wa Kagio. Ni Dawa Mitaani, na vile vile pia tunafanya dawa mashinani kwenda katika vijiji ambavyo Uislamu haujawahi kufika au kusikika. Lakini siku ya leo niko hapa katika mji huu wa Kagio, ni katika kaunti ya Kirinyaga, na tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali wasiokuwa Waislamu ili kufahamishana mambo ya Mwenyezi Mungu au kujua vipi imani zetu zinafundisha nini inshallah. Kwa hivyo usibanduke, na kabla hata hujaendelea na kutazama, na kuomba tafadhali chukua fursa hii kuweza kusubscribe kwenye hii channel ili usije ukapitwa na uhondo inshallah. Chukua dakika moja tu, bonyeza yale maandishi mekundu ya subscribe, bonyeza alama ya kengele usije ukapitwa na uhondo pindi tu tunapokuwekea hapa katika channel yako uipendayo. Inshallah tuandamane pamoja tufaidike kama ilivyokuwa kawaida yetu katika channel hii, ni faida chungu nzima. Naam, ndugu zangu Waislamu, hapa naona tayari kuna watu ambao wanakaribia karibia, na itakuwa ni vizuri tuweze kuwasikiliza na kusemezana nao inshallah. Naam, ndugu yangu jambo.
jambo.
Naam, karibu sana. Mimi naitwa Ramadhan Kuria na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Lawrence Mutwiri.
Na dini yako?
Ndiye Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Umewahi kujadiliana na Muislamu labda katika masuala ya imani?
Hapana.
Na umewahi kutamani siku moja ukutane na Muislamu umuulize swali kuhusiana na dini yao ya Kiislamu?
Hapo hapana.
Unajua nini kuhusiana na hiyo dini inaitwa Uislamu?
Sijajua kitu yote ile, lakini ile mambo ya kusema tuna hiyo sasa sijui kama nitasema, maana yake ni kama uko hewani.
Hakuna, usiogope kusema chochote. Kile ambacho kiko katika moyo wako usiogope kukitoa. Kama umesikia maneno mengine labda unaona aibu aibu, wewe sema tu. Maadamu yanasemwa na huenda labda ni kweli ama si kweli, we sema tu, usiogope. Usiogope, usiogope kuuliza swali la aina yoyote. Kwa hivyo hebu sema.
Okay, kidogo tu ni ile hali ya dini. Waislamu sana na si kuangalia vile utakuta ni watu wenye imani ya kipekee, lakini mchanganyiko na watu wa kuangi. Ni watu imani ya kipekee lakini mchanganyiko wa watu wa kuangi. Utakuta kama ni Muislamu utamkuta kila mahali, lakini Muislamu utaona moja kwa mia.
So unaanza pale, unaanza kuona kama kuna kitu iko katikati. Mbona huyu mtu atangamani na watu? Mbona huyu mtu akai na afanya ambao ni venye watu wengine hukaa? Haya, ukisikia mambo mingi na sana niseme hiyo manake huwa sana sana kuna wakati nakuwa pande ya serikali na sitaki kusema ati ni hivyo, maana kuna ukweli na kuna jua, hatuwezi kusema nani ni ukweli uko wapi. Uhalifu mwingi unatokana, utasikia mtu tu anajiuziza na nyinyi, ama utasema ni Muislamu amepitia ndio uhalifu ukatokea. Kama mfano kumbuka wakati pale Githurai mbaa zililipuka hapo, kulikuwa na Waislamu hapo ndani, walipoingia ndio hiyo mbaa zilipata ajali. So kwa upande wangu na amani yangu ni watu wazuri, ukiwaona ni watu ambao mnaweza saidiana na wao, lakini ile mienendo ya kukaa they special somehow, unaanza kuzindwa ni nini mbaya na wao.
Kwani wewe pahali ambapo unaishi kuna Waislamu
Hapana, zinaika mimi mkaaji wa Kagio. Kunao sorry wakao.
hawachanganyikani na watu wengine?
Sasa unakuta mtu tu anaenda ni hivyo, ana ile shughuli mingi, akija ni kwa duka kununua full stop. Huwezi mkuta kama sasa unakuta zimakuta kila story hapa. Tuko wakigudi watu kama wale unaona venye mama. Lakini wewe utamkuta tu serious business beyond.
Lakini si unaona hiyo fikra labda ulikuwa nayo, lakini sasa hii tunaibadilisha kwa sababu mimi si ni Muislamu na sasa nimekuja tunapiga story.
Ndio. Ndio.
Sasa si unaona sio kila Muislamu anajitenga.
Hapo sitasema kitu manake sijui nia yako ni nini ama ni nini unataka kufika pale.
Mimi nia yangu sasa hii tunapiga story ni tujuane, ujue Uislamu na wewe nieleze imani yako, alafu tujue kama kuna tofauti inakujia wapi na ni jinsi gani tunaweza kuwa pamoja katika mambo mengi, sababu unaona kwa mfano mambo mengi ambayo kama ulivyosema ya kiserikali yanaserve watu wote.
Ndio. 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 Kila mtu.
Huduma inayofanywa na serikali ni kwa kila mtu regardless ya dini yake.
Niko na kila mtu. Ndio. Ndio.
So kwa nini ikifika ni mambo ya Mwenyezi Mungu tunagawanyikana?
Hiyo ndio swali kubwa nimezoea kuwa nalo. Ni swali hata nimekuwa hata tukienda tu wakati tunakuta kuna matanga ama lolote linafanyika, unajua mbona sioni hawa watu kisikiana mzuri? Na ukiona naye kuja anakuja ni kama mtu amejificha, anakuja tu pole pole peke yake, anaingia kwa kamiti, pia alafu anatoka anaenda. Sasa unajiuliza kwa nini hataki kutangamana na watu mzuri? Ukuta kama sisi tukila tunakula story hapa, tukienda kwa mkao tunakunywa chai kwa pamoja, tukienda kula nyama tunakula pamoja. Utakuta hiyo mtu tu is a somewhat special. Na sorry to say, manake sitaki kusema ndivyo ilivyo, lakini ukweli pande moja, manake utakuta kusema ukweli unaweza wahi kupata Muislamu kwa mkao akikunywa chai.
Shida ni kweli Muislamu anaweza kujihisi special, lakini sio kwamba anamdharau asiyekuwa Muislamu. Kuna mambo huchangia ukakuta Muislamu anajitenga.
Ndio.
Kwa sababu gani? Umetaja kwa mfano matanga, umetaja mambo ya kula.
Ndio. Ndio.
Sasa Muislamu huwa anachunguza sana chakula chake. Kwa mfano wewe unakula nguruwe. Sasa Muislamu hali nguruwe, kwa hivyo lazima atajitenga na wewe ikifika ni katika masala ya kula. Maana wewe unaweza kula bila kuuliza, hii nyama nani amechinja, imetoka wapi? Muislamu hawezi kula mpaka awe na uhakika kwamba nyama hii na ila ni halali, imechinjwa na mtu kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa mfano, hebu nifungulie kwenye Qur'ani sura ya 6 aya 118.
Ndio. Na Bible ya Kikuyu ya Kiingereza.
Biblia Kiingereza hatujabeba.
Nini?
Wewe ni pastor?
Hapana, mtu wa kanisa tu.
Hebu angalia 6:118. 118 inasemaje?
Hiyo 18 baada ya udhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Basi kuleni katika wale waliosomewa jina la Mwenyezi Mungu wakachinjwa, si waliokufa wenyewe, ikiwa nyinyi mnasiamini aya zake Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo nasikia hapa Waislamu wanaambiwa msile katika wanyama ambao hawajatajwa jina lake Mwenyezi Mungu wakati wanapochinjwa. Ndio maana Muislamu akichinja anasema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, unamwaga ile damu, unatoa ule uhai. Lakini sasa wewe unapochinja kuku unafanyaje? Hebu tuambie.
Kwanza hufanya nini? Upiga ile mlaba na msalaba. Hata ni kuchinja kuku, busi, wakati unachinja hivyo. Sema kuna kongamano, kuna mahali unatakikika. Natoa hiyo tu, nafanya hiyo alama ya msalaba. Alafu ukimaliza
Yaani msalaba unafanya aje hewani?
si unafanya hivyo tena mikono nini?
Na ulitoa wapi mafundisho hayo ya msalaba?
Zingine ni amani, si mafundisho.
Ni imani za kujitengenezea.
Si hapo maana mambo mengine kujipata tu.
Si unaona? Sasa mimi nimekupa kwenye kitabu.
Ndio.
Muislamu anaambiwa asile isipokuwa katika kile kilichochinjwa kwa kutamkwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake. Ndio maana kwa mfano huu Sheikh Ismail akiona mnakula nyama pahali na hajui, hana uhakika kwamba imechinjwa na Muislamu ama imechinjwa vipi, atajitenga, alafu utaanza kusema anajiona special. Kitu kingine, ulipotaja mambo ya matanga, nyinyi mtu akifa mnamweka hata mwaka, si ni kweli?
Na 7 inalingana.
Katika vitabu vya zamani kama vile unasoma Biblia, kuna mtu aliwekwa kwa mochari.
Hapana.
Watu walikuwa mtu akifa anazikwa haraka, si ni kweli?
Ndio.
Sasa mimi mbona nije kuanza kurukaruka, kuimba, kula, alafu ule marehemu kama ameacha ng'ombe, mbuzi, mnaanza kuchinja, mnakula moja moja, kuku, mnasema mnachanga changa huku kununua jeneza, masanduku. Hayo mambo kwenye Biblia yapo kweli?
Hapo sijui ni vile nilipata na pande moja hapo namuunga mkono wakati mnamaliza kama sasa nikufe, kesho yake niwe nimemaliziwa, inapatia na familia na mtisi ya kusonga na maisha mbele na hakuna gharama imetumika.
Ndio.
Sasa hapo nampatia hadi tiki hadi zua, mnafanya kazi mzuri juu familia yacho na mzigo wakati mtu ameaga.
Ndio.
Lakini tukinga hawa tukija wa Kristo sijui nini wanajivuta na ni kitu kote ikiendelea. Na sasa hatukupata mtu atuelezee mbona kukawa hivyo na sababu ya kuwa hivyo ni nini. So tunafuata tu kitu hata hatujui, maanake mwenyewe sijui.
Ndio.
Ndio.
Sasa hii labda tuseme ni biashara ya watu ya kuuza masanduku na vile vile hao waliofungua mochari pia, sababu ukilazwa huko kila siku anakuhesabia gharama.
400 iko chini 400.
Unaona?
Ndio.
Sasa kwa nini ulipe kila siku 400 wakati hizo shilingi 400 inatosha kununua kitambaa kama ile sanda aliyofungwa? Mnasema Yesu alikufa nyinyi? Akafungwa nini?
Ni sanda ambayo ilikuwa nyeupe.
Sasa hiyo ndio Muislamu anazikwa nayo, nyeupe kama hii kanzu, very cheap, hata kama ni bilionea. Si umeona hata kings wanakufa wanazikwa na hiyo. Lakini akifa Mkristo kama vile Queen.
Ndio. Matanga inakuwa ya siku wiki mzima na ambayo inatumia mamilioni ya pesa.
Sasa hiyo ni haki kweli?
Si haki.
Ndio maana Muislamu katika mambo kama ambayo sio ya haki anajitenga. Umenielewa? Lakini unanipata?
Sana kupata sana. Sana.
Sasa tukirudi katika swali la mwanzo ambalo liniambia kwamba kuna watu wanahusika na mambo kama kulipua lipua.
Ulaghai tutumia hivyo tumalize tusiende sana.
Sasa sisi Uislamu haujatufundisha kufanya mambo kama hayo. Uislamu tunafundishwa ni kuishi kwa amani na wasiokuwa Waislamu na Waislamu wenyewe. Lakini ukisingizia kwamba Waislamu wanalipua watu ati wasiokuwa Waislamu, sio kweli. Kwa sababu gani? Kwa mfano tukichukulia mfano wa nchi ya Somalia, ni nchi ambayo labda 99% ni Waislamu, na hiyo maybe 0 ama 1% ni watu ambao sio Waislamu, wametoka katika nchi zingine wanafanya kazi pale.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Lakini wakati labda umesikia kumelipuka Somalia na kumekufa watu 10, utakuta hao 10 wote ni Waislamu.
Ndio. Ndio.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo utasema Muislamu anaua Muislamu. Mbona hapa msemi Muislamu amewaua Waislamu?
Wote zivina tu tunaelewa hapa. Inasemekana ukiwa zai, ukija uwe zama zai, uone umeoa watu 10 kwenda na juu vile hapo sifuatilii sana, maanake ni kitu ambacho siweka kwa maanani. Utakuta hewani ama mbinguni umeweka tuchana 10 virgin ambao unahitajika uende utumbulike. So swali langu najiuliza, mbona utende unyama ili uende ukapata kitu kingine ambao unatarajia ni kitu uoni? Okay, kwa kuamini kwangu mbinguni ni kuambia tunaambiliwa, si mbinguni ambao tunajua. Na hii mbinguni ambao tunaambiliwa, unaona mtu anakufa leo, huyo anapotea. Unaona mtu leo alikuwa maskini ameanza kuwa tajiri. Kwa hivyo maneno mengine ni ya Mungu ambao huwezi sema.
Unaona? Sasa huyu unakuta tu mtu amekufa. Kama hiyo ambazo nakwambia kutoka iliua watu pale Githurai. Nilikuwa tu nimetoka stage. Na nilikuwa naenda ngana kutaka kuja Thika. Baada ya kuja nini nikapata mtu akanipatia lift. Kusikia tu na kichache gari imelipuka. So ukisikia pale katikati unasikia Waislamu fulani waliingia kwa gari. So unaanza kuwa na uoga na kuweka mipaka.
Mbona msiseme Wakristo fulani waliingia kwa gari?
Maanake hatutarajii sana kupata ati kuna mambo inaenda kama hivyo.
Kwa nini? Kwa nini iwe Muislamu?
Sababu zaidi wanasiasa zingi tumeone.
Unaona hapa mnatuonea. Kwa nini Muislamu akiingia ilipuke wakati tumesema hapa kama ni shule watoto wa Kiislamu na wa Kikristo na wasiokuwa na dini hata Mungiki na wengineo wanasoma pamoja, si ni kweli?
Ni kweli.
Ama kuna shule ambayo inasema hatutaki Wakristo hapa na Waislamu hapa?
Shule hapana, hiyo unajua ni pesa za serikali.
Haya, hospitali, kuna hospitali ya Waislamu na Wakristo huku?
Hapana, Kenya hapana.
Kwa hivyo kama ni usafiri kupanda matatu tunaabiri sote pamoja, si ni kweli? Mbona ikilipuka oh, ni hawa Waislamu? Huoni hiyo mnatufanyia sio haki?
Pande yangu nakwambia, unajua kutoka zamani na vile mambo imeanza kuwa na venye imeanza kukuja, utakuta hii hapa kuna kitu iliwekwa na huu mpaka ndio sijui nani atakuja uondoe ili iwe kitu kimoja. Sababu hebu nirudi hapa kidogo. Wakati wa siasa, si kulikuwa na siasa ilikuwa ambayo ilikuwa kali sana. Kulisemekana kuna dini zimetawala sana, sasa hiyo dini zisipimwe power, zingine ziinuke. Ukiangalia wakati nani walikuwa targeted?
Aliyesema sijui ni nani, na mimi sitaki kutaja sababu sipendi siasa kwenye mambo ya dini.
Raila. Ndio ni kweli nikiongea tena tunaongea.
Sawa, Baba alitaja, anaitwa Baba, alitaja kwamba Ukristo umefadhilishwa sana.
Ndio. Ndio. Imeinuka sana.
Sasa na wengine wameonekana kana kwamba hawaonekani.
Hawaonekani.
Sijui nia yake. Sasa mimi sijui hata anaabudu kanisa gani. Unaona, siku nikikutana naye nitamuuliza.
Hata mimi ningefika karibu, usikutapatana naye uniite.
Sawa.
Afwan Sheikh. Hapa katika mazungumzo yenu nimeshika kwamba beleni mlikuwa mnasema Waislamu wanaua Wakristo. Lakini naona umempelekea ndugu yangu polepole ukamwonyesha kwamba kuna mahali kwingine Waislamu pia wanauliwa. Hatujui anayepiga bomu Madagascar huko Somali.
Wanaouana huko bado ni Waislamu. Na zuna, kama ukienda Madagascar Waislamu ndio wamejaa. Ukienda kama Somalia Waislamu ndio wamejaa. Ukienda kama ni nchi gani imejaa Waislamu sana.
Sawa, ndio maana nikasema kama Waislamu wamejaa Somali na pia kuna wanauana huko, ndio shehe alikuambia. Kwa hivyo tuseme si kwamba kuna mahali Waislamu wanaua wasiokuwa Waislamu. Hao wenye wanaua wanaua kila mtu, na ndio maana huko wanaua Waislamu na huko wanaua, sababu huku wasiokuwa Waislamu si ndio wengi.
Ndio.
Kwa hivyo ikilipuka bomu mahali itaua.
Tukakufa sote venye tuko hapo. Na sasa sisi tumesimama sikio watatu.
Naam.
Ndio. Ikilipuka hapa tutakufa wangapi?
Ehe, hapa tutakufa Waislamu tatu na wewe asiyekuwa Muislamu mmoja.
Na hapana, na hao wengine wanahesabu wapi?
Lakini sasa ikilipuka hapa Kagio, wasiokuwa Waislamu ndio wataonekana wamekufa. Waislamu ambao tunahubiri tutaonekana kama sisi ndio tulifanya nini?
Ndio mlifanya hivyo. Hapo hapo.
Si unaona sasa, huo ni uonevu. Huo ni uonevu kwa sababu tumesema ama kawaida ilivyo katika nchi yote, katika makabila yote na katika dini zote hakukosi some few elements ambao wana tabia mbaya.
Ndio. Kweli.
Hata katika familia yenu sio kila mtu ni mtu mzuri.
Kweli.
Utakuta mwingine ana tabia labda ya kushika kuku wa watu anaiba.
Ndio, ni kweli.
Hasa tukiweza kusema Wakristo ni wezi wa kuku, ni vizuri?
Ni kweli. Hapana.
Haya, kwa hivyo tukiweza kusema Waislamu ni wauaji, itakuwa ni haki?
Si haki.
Leo ukienda Kamiti Maximum Prison, waitwe wauaji wote, waulizwe majina yao, utakuta labda Muislamu ni mmoja, lakini utakuta wengine na kesi mimi nimehudhuria kesi nyingi mahakamani kusikiliza, iwe ni Murang'a, Nyeri, Nairobi, wapi.
Ndio. Ndio.
Wale wanaoletwa pale mahakamani wengi ni Wakristo na wanakuja
Na Wakikuyu wenzangu na Wameru. Watu wenzangu, Wakristo wenzangu sana kwanza.
na wameua. Mbona msiseme akienda mahakamani pale mseme Mkristo ama Wakristo watano wameshikwa wameua? Mbona dini yao pale itajwi, lakini Muislamu anatajwa dini?
Hapa ndio imekuwa. Nikwambia kuna kitu iliyoko mipaka na babu zetu, kitu sisi ambao ni watoto hatujui, na hakuna kitu kibaya ukute kitu kinaendelea na ukifuate. So kwa upande wangu na moja yangu ambayo ninaweza kusema hapa, sitaki kudhibitisha, lakini ni ukweli.
99% of Islamic na misemo ambayo inasemwa sana sana nitasema ni ukweli, manake ukisikia tu wakati hapa Nairobi kulikuwa na bomb blast, tunasikia tu mtu anaitwa Mohamed Sikia sijui, hata sasa unasikia kwa mahakama. So anakuja anashirikiana na mtu kama mimi, unasikia ni pesa amenuka mfuko ananikuwekea, akikuwekea ndio unasikia maneno yanatendeka. So
Kwa hivyo wanashirikiana Waislamu na Wakristo.
wanashirikiana manake sasa kama hapa unajua hakuna Muislamu kama wewe sasa ni nani unajua hapa?
Mimi hapa sijui mtu.
Haya, so utakuja tushirikiane uweze kujua nyumba inaingiwa namna gani, nikupatia direction. Unaona ni mtu ametoka hapa amejua hivyo. So ndio haya fanya hiyo maafa.
Kwa hivyo kama ni kulaumu, tulaumu watu wa dini zote.
Hiyo sasa hiyo ndio haki tu mtu kila wandi.
Kwa hivyo kuanzia leo usilaumu Waislamu, ulaumu kila mtu, sawa?
Hapo hapo kwa upande wangu ndivyo inakuanga.
Kwa mfano kuna Waislamu wengi wanakula miraa na ni makosa makubwa katika dini yetu. Lakini wanaolima miraa ni kina nani?
Ni sisi kwanza kwetu.
Watu wengi wa dini gani?
Wakristo
Kwa hivyo nyinyi mkiacha kulima wale watu hawatanunua, si ni kweli?
ni kweli.
Kwa hivyo tuache mambo ya kulaumiana. Sasa wewe mbona hujakuwa Muislamu rafiki yangu?
Manake nimejikuta Mkristo na kasimama hapo kuwa Mkristo.
Ulijikuta.
Hebu niseme nijikuta hapo.
Kwa hivyo hukufanya maamuzi.
Maamuzi yangu hapana.
Huoni hapo umelazimika sasa. Ni kulazimika. Hapo umelazimika kwa sababu chochote ambacho umefanya bila maamuzi yako kuamua kwamba mimi leo nakuwa chama fulani, nimejikuta ama nimekuta watu, kwa hivyo mimi naingia sababu ya watu, ina maana huna maamuzi yako binafsi.
Na.
Wewe maamuzi ya kuwa Mkristo huna, si ni kweli?
Ndio, niko na manake ndio najua mimi natakia kuwa hivyo.
Ulijuaje lazima uwe Mkristo na umejikuta katika Ukristo?
Jambo la kwanza kulingana na mimi, maisha ambayo nimeishi ni maisha ambao unaamka kila siku unapata uko kwa neema. Na hii neema ni kitu huwezi sema ndicho hichi, kama vile naona umeshika hii mic. Ni mtu anakupea zuka vyenye unaweza sema sasa unaona nchi na unaona hewa lakini hewa huoni, unavuta hewa na huoni. Sasa ambaye anakupea hema unasikia ni Mungu, na ndio unasimama pale ukae pamoja na yeye na ukaribia karibu na yeye. Na kulingana na historia unasikia Mungu ni Mungu aliye mwenye rehema, anawapea rehema wanaompenda. Sasa wanaompenda si wa Kristo. Na ndio Yesu akatoka mbinguni akakuja kwa waliompenda.
Unataka kumaanisha Waislamu hampendi Mwenyezi Mungu?
Hapo siwezi kusema wampende ama wampende, hapo sijui.
Nyinyi mnampendaje Mwenyezi Mungu? Kwa mfano, hebu nitolee Qur'ani 3:31. Wacha tusikie. Unajua sisi huenda kwa maandiko eh?
Ndio.
Umewahi kusomewa Qur'ani kweli?
Hapana, hata wewe ndio wa kwanza kuongea na Muislamu. So inawezekana niko na bahati sana.
Sawa. Haya, 3:31.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Hii ni kitabu gani ukisoma na Biblia?
Hii ni Qur'ani na sasa nitakuja kuonyesha.
Ukisoma na Biblia ni gani?
Qur'ani kwanza ni kitabu ambacho kinasadikisha aliyokuwa kabla yake katika Taurati, Zaburi, Injili na manabii wengine.
Na huko nyuma. Ndio.
Kwa hivyo utakuta mambo mengi hapa labda mwe kusikia kwenye kitabu chenu.
Sema audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifuateni, hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakugufirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Ukisikia maghfira ni msamaha na rehema. Si umesema rehema ya Mwenyezi Mungu?
Nadhani hiyo verse iko katika kitabu ya Mathayo. Hiyo verse iko katika kitabu ya Mathayo.
Lakini umeipata ndani ya kitabu gani?
Hii Korani yako.
Inasema Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibuna Allaha fattabi'uni. Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, sema yeye Mtume Muhammad, anayefunuliwa maneno haya ni Mtume Muhammad. Anaambiwa kuambia watu, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi. Wanamfuata Mtume Muhammad.
Zamfuata
Kwa hivyo ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Kwa hivyo wanaomfuata Mtume Muhammad ni wale wanaompenda nani?
Mungu.
Wale wasiomfuata Mtume Muhammad hawampendi nani?
Mungu. Kulingana wewe.
Wewe sio kulingana na mimi.
Kulingana wewe.
Kitabu chasema.
Kitabu unajua.
Kitabu kimesema.
Okay, najua. Kulingana wewe wanaomfuata Muhammad, si ndio? Na sasa unajua wakati Yesu alitoka juu, alikuja ile pazia ilipazuka, kumaanisha mimi na wewe tuko na haki ya kwenda katika kiti yake enzi kumuelezea shida zetu. Na ndio akatusamehe ile dhambi zetu. Ukisoma John chapter 3:16.
Kama ningekuwa na Biblia hapa ningekuelezea.
Biblia iko hapa, Biblia tunayo hapa.
Nitakusomea tu. John 3:16.
Lakini kabla hujafika hapo, naweza kusomea kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Uko na Biblia? Ndio. Mwana wa kipekee aweze kuishi aishi wa milele.
Kisugu inasomaje?
Na Kikuyu inasema so
For God so loved the world
Love God, yes.
that he gave his only begotten son.
that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Yes.
Ni hiyo ulikuwa unataka?
Ndio hiyo exactly.
Iko hapa kwa Biblia.
Ya Kikuyu mnasema amu tondu wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ
Akiruta mwana wa Mungu.
akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nigetha wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene.
Yeah.
Lakini ukisoma ukiendelea hapo 17 inasema maana hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Sasa hapa
Sasa my friend, ngoja kwanza, tuko pale kwa kumpenda Mwenyezi Mungu. Wanaompenda Mwenyezi Mungu ni kina nani? Tumeambiwa ni wale katika Qur'ani. Ukasema hiyo ni Qur'ani ya Waislamu. Hebu tuende kwenye Biblia. Hebu fungua kitabu cha 12 12:26 Yohana 12:26. Tuone nani anampenda Mwenyezi Mungu. Hatukatai unampenda Mwenyezi Mungu, unampenda Yesu. Inasemaje? 26.
Basi inasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje?
Haya. Hapa tunasikia huyu nani anazungumza?
Yohana.
Huyu ni Yesu anazungumza kwa mujibu wa maneno ya Yohana, ndio anaandika, anaripoti maneno ya Yesu.
Kwa mujibu ndio.
Yesu anasema mtu akinitumikia anafanya nini?
Hebu endelea.
Hebu rudia tena hapo. Mtu akinitumikia afanye nini?
Mtu akinitumikia na anifuate.
Yesu anasema afanywe nini?
Amfuatwe.
Afuatwe, sawa?
Ndio, na
Na kule Mtume Muhammad vile vile akaambiwa mkiwa mnampenda Mwenyezi Mungu nifanyeni nini?
ili sasa tuweze kuelewana hapo ni ambaye tofauti ya Mtume Muhammad na Yesu ni nini hapo katikati, tuweze kuelewana sasa.
Tofauti ni kwamba Yesu katumwa kwa wana wa Israeli peke yao, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa kwa ulimwengu mzima. Hiyo ndio tofauti, lakini wote ni mitume.
Wote ni mitume. So Yesu ni mtume tu wa wana wa Israeli, hakuja kwa
Kwa ulimwengu.
Hakutuma kwa ulimwengu mzima.
wakati alisema nendeni mkahubiri injili yote, kusema kuhusu habari njema, alimaanisha aje?
Nendeni ulimwenguni kote.
Mkahubiri habari njema, alikuwa anamaanisha aje?
Anamaanisha wana wa Israeli wote waliotawanyika, sababu tunaambiwa katika maandiko Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Wafuatwe, waendewe wote ulimwengu mzima, waletwe nyumbani.
Na walirudishwa.
Hiyo ndo mafundisho, na walipelekwa nyumbani. Wengine walikuwa wamekimbilia Syria, wengine walikuwa wameenda wapi? Hao ndo walikuwa wanafuatwa. Na Yesu akitoka hapa amesema enendeni mkahubiri. Hebu tusome maandiko. Mathayo 10:23. Unajua huyu kaka yetu asiseme tunasingizia. Na ukiona haki ufuate haki, sawa?
Ni kweli, ni kweli.
Hebu soma 10:23.
Kitabu ya Mathayo 10:23 inasema hivi: lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamutamaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Kwanza Yesu anasema pamoja na kuwa amewatuma katika ulimwengu mzima, anasema wakikufukuzeni katika mji huu kimbilieni mwingine. Sawa?
Ndio.
Lakini pamoja na hivyo anasema hamtaimaliza miji ya wapi?
Ya Israeli,
Hata ajapo nani?
mwana wa Adamu,
Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu
Amerudi.
bado
Kwa hivyo injili bado hata haijazunguka wapi?
ulimwengu ya Israeli
Miji ya wapi? Sababu mpaka Yesu anarudi atakuta hawajamaliza kuihubiri wapi?
huko Israeli
Sasa inafikaje huku unaniambia imefikaje hapa kwenu?
si walitoka wakatawanyika, unaona miaka ni mingi.
Kwa amri ya nani?
Sasa hapo ndio hatuwezi sema nake nami si mnini sana wa hiyo maneno. Maana si mimi wa hiyo maneno sana. Lakini ukweli ni kwamba alipokuja na akakufa ilipatia mwanadamu haki ya kwenda katika kiti cha enzi mbele ya Mungu na kutoa dhabihu isiyo ilikuwa inatolewa zamani. So mwanadamu wa Mkristo haki yake ni moja na tofauti inakuwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Na ndio saa hii ukienda uambie Mungu vile ninataka anakusikia. Sasa tofauti hapa mahali ilikuja kati ya Mkristo na kati ya Muhammad na Kristo ndio mimi sijui na ndio ungenielezea.
Haya, hebu tufungulie katika Mathayo 10:15.
Haya, sasa
Tunaendelea, naona biashara zimekuwa nyingi.
Ndio.
Sasa wewe kuniambia Yesu alikuja akafa nini nini, hiyo ni imani yako, lakini kimaandiko Yesu kwanza anakataa wewe uhubiriwe hiyo Injili. Hebu 10:5, tumesoma 10:23.
Ndio.
Sasa tunarudi nyuma kidogo, 10:5 Mathayo.
unajua kusoma?
Yeye mwenyewe kwanza asome mwenyewe.
Unajua kusoma 5 hii.
Hata Thenasara Yesu aliwaambia
Hao the Nashara.
hao Thenasara Yesu aliwaambia na watangazia akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa wowote wa Samaria msiingie.
Ehe, endelea.
Endelea, malize utamu kwa hapo mbele kidogo.
Tafadhali sikizeni,
Shikeni.
Afadhali
afadhali Kiswahili ni kigumu sana kidogo. Tafadhali sikieni njia kwenda kuendea kondoo waliopotea potea wa nyumba ya Waisraeli.
Kuwaendea
Yesu anawaambia katika njia ya mataifa,
Waanze kwenda.
msiende.
rudia, acha rudia andiko mpaka lishike.
Wasiende hiyo njia, waanze kwenda.
Na katika miji ya Samaria wasifanye nini?
Wasiende.
Afadhali washike njia kuwaendea kina nani?
Kondoo ambao walipotea warudi Israeli.
Wewe ni Mwisraeli?
Sijui maana yake Mwisraeli alikuwa Mkristo, Mwisraeli.
Nani?
Nani alikuwa?
Nani alikwambia Mwisraeli Mkristo?
Kulingana na ile maandishi ambayo tunatoka, manake waliambiwa wasikunywe maji ya tapa nje, na ndivyo Wakristo wanaambiangwa, si vidilienda.
Hiyo ni nyimbo mnaimbiwa. Motikana nywe Maria jeraine ona kana mai makwaraha.
Hiyo ni ya Mau Mau. Tena hata si ya
Okay.
Acha nikwambie, kabla ya kuongea mambo ya dini, kuna kitu kinaitwa ujamaa, kuna taifa, kuna kabila.
Niambia basi Ndio.
Dini unaweza kubadilisha, lakini huwezi kubadilisha kabila. Kweli?
Kweli.
Wewe kabila gani?
Meru.
Wewe ni Mmeru. Mmeru ni Mwisraeli?
Hapana, hiyo ni kabila.
Wewe uko na passport ya Israeli
Hapana.
ama ya Palestina?
Hapana.
Kwa hivyo unabaki kuwa nani?
Mumeru.
Na ukienda kwa Mwisraeli wewe ni mtu wa taifa.
Na taifa.
Katika njia ya mataifa msifanye nini?
Msikungie huku na msikanyange huku.
Kwa hivyo wewe bwana nani ulisema?
Bwana Mutwiri.
Ndaitwa nani?
Mutweri. Injili ya Yesu ilikuwa ije kwenu ama kwa wana wa Israeli?
Kwa wana Israeli. Na ndio ikatoka huko wakipitia hawa missionary.
Haya, hebu wacha tukufungulia sasa Qurani. Shika hii. Fungulie 7:157 Qurani. Leo utajisomea Qurani kwa mara ya kwanza.
Na itakuwa bahati ingawa sielewi lugha yake.
Iko na tafsiri ya Kiswahili.
100?
7:157. Unauza mpunga ama mchele?
Mchere. Hadi kidogo. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo, amen.
Mararigwo ũrathenganga thimũ atĩa?
Uone pasta anasema Bwana asifiwe kwa simu. Ndo salamu au ndo vipi?
Mararigwo ũrahoragia thimũ nĩkĩ?
Ni kusema wakati unatolewa kitu kijema, unasifu Mungu maana amefanya kitendeke. Ulikuwa unatarajia na kimefanyika kitendeke.
Sisi tunasema alhamdulillah. Hivyo hivyo. Umeongea Kimeru, mimi nimesema kwa Kiarabu.
Kimeru Kiarabu sasa ndio kuna tofauti. Ingawa hivi tofauti yangu sasa hapa tuzingia sana kwa maandiko zinaenda naenda. Imani ya Islamu na Wakristo kwa nini imekuwa na tofauti kidogo? Tukose kuamini Mungu ambaye aliye juu. Muislamu nimekuambia 1 2 3 yake akuangi yule mtu ambaye unamkuta mtu ambaye special somehow, na utakubaliana na mimi manake si hapa kuna kanisa ya Uislamu,
Sawa.
Msikiti.
msikiti Uko hapa Waislamu utakuta wako watu na wako Kagio na ni wakazi wa Kagio, ni wanabiashara Kagio, lakini ile maneno yao iko special. Ukija kwa ni Wakristo tunatangamana dakika na ile ingine. Okay, umeniambia wao huwa special kwa maana yake ile mambo wanataka ni mambo ambayo ni special. Okay, swali langu ni je, ili tuweze kumaliza. Ninapoenda kula mkao, unajua siku akipika, si ndio? Nimeenda nikakula, ule naye akatoka Meru, ule mwingine akatoka Nairobi, ule mwingine akatoka Mombasa, tukakutana pale tukakula. Hakuna mtu ameharibikiwa. Na hakuna mtu tulikuwa tunaambia tunakuja tupatane. Kwa mfano mimi hatukuna mahali tukapangana tutapatana. So mimi naenda na ile imani yangu. Nikienda ile kitu naenda kukuta ni kitu ambayo itanidhuru, ni kitu ambayo haina hatia. Kwa nini wewe nao uweke ati lazima ujue ni huyu alitengeneza, maana yake ni mwenzako, ukose kuwa na ile kitu ya watu wote. Sasa niambie hapo nini, kwa nini nikawa na huyo tofauti? Nimekuambia
Sababu sisi kama vile wamesema sisi, hata kama hatutaki kutumia neno special, lakini imani yetu ni special sababu imechaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Nyinyi, Paulo anasema mkienda sokoni mle chochote bila kuuliza, si ni kweli?
Ndio.
Ukikuta mbwa,
Hapana, huwezi kula mbwa.
Chochote ni nini?
ngoja tutakuja hapo. Kwanza asome Qurani.
Ngoja, afwan kidogo, afwan kidogo.
Chochote ni nini? Unauliza chochote ni nini?
Sasa ni nini? Okay, ni chote, ni kila kitu iko hapo. Ni kila kitu iko hapo, lakini hata kama iko hapo huwezi kuwa ukikula kila kitu. Kwa mfano si ni mboga. Unaweza ka
Subiri, mwalimu anakuuliza chochote ni everything.
ni kila kitu. Yeah, yes, yeah.
Ukikuta panya,
Huwezi kula.
Sio chochote.
panya ni katika chochote.
Iko ila lakini mwenye kunini kuandika hakutofautisha maneno, aweke mpaka hivi.
Amesema chochote, anything.
Na ndio hakuweka tofauti, na ndio sasa ukapewa na akili na Mungu uweze kutofautisha. Kama saa hii ni mtoto, huyu ni mtu mzima. So unatofautisha huyu mtu.
Mfungulie kwanza hiyo saba hiyo.
Mzee wangu, kwa nini amesema chochote na wewe unataka tena tofautishe?
Ndio
Sasa nilikuwa nataka kurudi pale mbele ya ustadhi, pale tulikusomea Korani ambayo imesema tukule tu chakula ambayo imetajwa jina la nani?
Na Mwenyezi Mungu.
La Mwenyezi Mungu. Unaona, hiyo ni sheria, si kujifanya special.
Ndio.
Sisi tunatembea na sheria, na sheria
Ni sheria. Sasa sababu kuna mahali naenda saa 9
Kabla uende, usoma ile andiko alafu ndo utaondoka sasa.
moja. Soma
15
7.
157 inasemaje?
ambao wanamfuata mtume ambaye
Twende 158.
sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu nyinyi nyote, Mungu ambaye anao ufalme wa mbinguni na ardhi, hapana
Abdiwae
abuduaye kwa haki ila yeye. Yeye ndiye auziaye na adiye afishaye.
Ahuishaye, afishaye, afishaye ni kuua.
Basi muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake aliye Nabii
umi asiyejua kusoma la kuandika.
Umi.
asiyejua kusoma na wala kuandika, ambaye kumwamini Mwenyezi Mungu na maneno yake na amfuate yeye ili apate kuongoka.
Kwa hivyo hapo usifunike. Tunaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa sema, awaambie watu kwamba mimi Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi.
Yeah. Mtume si hapana, ni mtume wa
Hebu mfungulie tena hapo hapo hapo,
mimi sitasema zizi, nitasema nyinyi maana
Hapa amesema,
hapo maandiko.
ngapi?
goja nikusomee. Ewe Nabii Muhammad, enyi ambia watu, enyi watu.
Nataka arudie mwenyewe. Sikia shehe. Naomba mimi ni
Wewe ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu
Ehe, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi
ndio nyote ambao mko
ambao ni watu. Unaelewa?
ndio ambao mko watu ndio
Kwenu nyinyi ambao ni watu, si ndio? Hiyo.
ati kwenu nyinyi?
watu
Watu nyote.
nyinyi nyote, lakini hapa
Sawa. Nyinyi nyote si ni watu?
ni watu ndio ndio
Wewe ni mtu. Kwa hivyo nyinyi nyote, wewe umo haumo?
niko hapo, nataka hapo
Asante. Kwa hivyo mtume wako ni nani?
Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
hapa
Sasa andiko la mwisho ndo uondoke. Pastor,
Usifuate lakini uelewa
sawa.
wewe najua ni pastor. Vile nakuona wewe unakaa ni pastor.
Mimi hapana, ni watu
Hebu soma Mathayo 15:24 sasa ndo nikupe ruhusa uondoke. Alafu kusilimu ni free of charge.
Mathayo
15 15 ngapi?
Unasikia eh? 24.
24 akamjibu akasema, sikuwatuma ila kwa kondoo wapotee.
Sikutumwa
Nataka usome, relax eh? Usome vizuri.
Kiswahili ndio inakuwa kimu kama ingekuwa nini
Umezoea Kikuyu eh?
Akasema ndivyo Bwana. Hapana.
24.
24 hapa.
Akajibu.
Akajibu akasema, Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo wapotea wa nyumba,
Na ni maneno ya Yesu.
Waliopotea.
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa. Nani anazungumza?
Hiyo ni Yesu.
Isipokuwa nilitumwa kwa kina nani?
Kondoo
Waliopotea wa wapi?
wa nyumba ya Israeli.
Na tumesikiza nawe ni Mmeru, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo Yesu hakutumwa kwa kina nani?
Hakutumwa kwa Wameru.
Aliyetumwa kwa Wameru na Wakikuyu na Wajaluo na kabila zote za ulimwengu ni nani?
Ni Muhammad. Muhammad.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Wao wanajisemea. Unaelewa?
Ndio.
Yesu anasema kwa Waisraeli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwenu nyinyi watu wote. Unaelewa?
Ndio.
Huyu anasema kwa Waisraeli, mwingine anasema kwa watu wote.
Sasa unasemaje kuwa Muislamu, my friend? Kuwa Muislamu ni kuamini kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo Mwenyezi Mungu mmoja aliyetumba sote. Na uamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akina Zakaria ni mitume wa Mwenyezi Mungu, Suleimani, Daudi, Saleh, Hudi, Daudi na wengineo wengi, kina Ibrahimu, Isaka, Ismaili, wote walitumwa na nani?
Na Muhammad.
Na Mwenyezi Mungu.
Okay, na Mwenyezi Mungu. Sasa tutafanya hivi. Nisipotee na wewe usikupoteze. Tutafute nafasi tukae chini. I will make my own decision.
Sawa.
So if I know you follow you or no. Yeah.
Asante sana. Karibu sana. Asante sana.
Sawa.
Mzee. Wemaga.
Ni
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Philip.
Filipo. Sisi na sisi, mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Wewe uko na dini? Dini gani?
Inaitwa UCMI.
UCMI. Inamaanisha nini UCMI?
Sitaki kutaja hivyo. Lakini najua Yesu ndiye mwokozi wangu.
Okay.
Namtaja kama mwokozi wangu.
Sasa
Mwokozi wa ulimwengu.
Naona umenunua panga mpya.
Hii nitakuuza.
Unauza?
Na mkitaka nimuimbie wimbo nimkiamuimbia.
Hebu angalia pale utuimbie kawimbo.
Enekanwo ngoro-inĩ yakwa kĩa Mwathani kĩa mawega marĩa ndoneire Mwathani, Mwathani wakwa ũnjoe na Roho Mũtheru anjoe nĩanjarĩi ndaingĩte
Asante Philip.
Asante.
Asante, asante.
kwa Caitani mũciĩ na
Philip, Philip,
Sawa, tosha, tosha, tosha.
ngakĩrwo.
asante. Eti umesema Mungu akuchukue.
Asante sana.
Wataka kwenda saa hii?
Na njia ya kuokoka.
Unataka kwenda?
Subiri kwanza.
Hapana.
Anataka kwenda. Ameimba wimbo, amesema Mungu amchukue haraka haraka.
Nataka kwenda kwake aniokoe. Aniokoe.
Hebu ngoja mzee.
Na aendelee na kuniokoa.
Ati Mungu akuchukue. Uko tayari kuchukuliwa? Na mtu akichukuliwa anafanya nini?
Nachukuliwa na njia ya wokovu.
Anakufa.
Unakufa ama?
Sikufa. Nikufa mara mambo ya dhambi, nivuke mambo ya wokovu. Ya uzima wa milele.
Wewe ni pastor?
Nyumbani kanisani.
Unawahubiria kanisani?
Nawahubiria sana.
Hebu umewahi kukutana na Waislamu?
Sana.
Una rafiki yote Muislamu unajua?
Lakini jina nasahau.
Hajawahi kuambia wewe Muislamu?
Ananiambia lakini mimi kwa Muislamu mimi niko pande ya Mwokozi Yesu.
Yesu mwenyewe ni Muislamu.
Hapana.
Ni Muislamu.
Siangalia katika Biblia.
Yesu ni Mkristo.
Ni Mkristo, unasema kweli.
Andiko gani? Hebu si wewe ni pastor unawasomea kanisani? Acha nikushikie panga. Mshikie mzee wetu. Na hii ni ya Kiswahili mzee. Si unajua Kiswahili?
Hata hizo Kiswahili nitasoma hivyo.
Sawa.
Hii ni Marko. Nataka kusoma Marko 1.
Yesu ni Mkristo. Asante sana mzee wangu.
Sasa nikisoma Marko 1 nasema kwa Kikuyu.
Nasoma tu kwa Kiswahili.
Soma Kiswahili. Umesema unajua kusoma Kiswahili.
Hata Kiswahili nitasoma na Kikuyu.
Alafu utatafsiri, sawa.
Nitasoma kwa Kikuyu. Inasema kĩambĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai o ta ũrĩa ũhoro wandĩkĩtwo marũa-inĩ ma Isaia ũrĩa mũnabii mũnene. Onei e mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga thondekai kĩng'aratua rũngaria njĩra cia Mwathani Jesũ.
Hiyo ni Marko 1 ngapi?
Ni Mariko moja inasema hivyo.
Marko 1:1. Kiswahili, unajua kusoma Kiswahili, si ndio?
Hata
Wacha mimi nitasoma, hakuna shida. Najua umesoma vizuri. Haya, inasema Marko 1:1, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako. Sauti ya mtu aliyeaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Nyikani.
Ehe.
Ndio. Hivyo ndivyo nasoma.
Hapo haijasema Mkristo.
Inasoma hivyo.
Hebu soma ya Kikuyu tena, iseme Mkristo, sio Kristo. Kristo ni title kama vile governor, MCA, senator, president. Hebu tuambie dini inaitwa Ukristo. Yesu alikuwa Mkristo?
Alikuwa Mkristo.
Wapi inasema hivyo?
Sababu ndiye Kristo.
Oh.
Yeye ndiye Kristo.
Kwa hivyo yeye ndiye dini.
Yeye ndiye kanisa la Mungu.
Yeye Yesu ndio dini yenu.
Yesu ndiye kanisa, ndio mwanjilisi wa kanisa.
Alikuwa anaenda kanisa gani? UMC. Ulisema yako inaitwaje?
Hahitaji.
Oh.
Yeye alikuwa anaenda hiyo ya UM.
Sikusema hivyo.
Alikuwa anaenda gani? Katika hizi zote.
Kanisa anasema kanisa lake ni watu waokoke. Wamjue Yesu ndiyo Mwokozi.
Wewe utuambie unaitwa Philip. Philip, kanisa ya Yesu inaitwa, yako inaitwa UCMI na ya Yesu inaitwa watu waokoke.
UCMI.
Kwa nini wewe usiende ya Yesu?
Na mimi naokoka. Mimi kama namjua Yesu kama Mwokozi wangu.
Na UCMI na hii ya
Hiyo ni jina. Lakini kuhubiri na hubiri Yesu ni Mwokozi.
unahubiri Yesu ni?
Yesu ni Mwokozi wangu.
Haya, tunasoma wapi hapo?
Sasa naona mzee ni mzee mzuri na unajua maandiko. Unajua kuna watu wengine wanapiga kelele na hata Biblia hawajui kuisoma, hata hawajui inasemaje.
Hata hawajagusa hiyo Biblia.
Kwanza Mungu akubariki sana. Alafu wewe ukiwa Muislamu utapendeza sana.
Na mimi
Unajua nini? Yesu alikuwa Muislamu. Kwa sababu ati hapana.
hapana. Ubatizo wa Yohana unaandikwa katika Yohana 3.
Na tuongee kuhusu ubatizo, tunasema
Hapana. Yesu kuna jambo Mungu aliongea. Yesu ni Mungu aliongea. Tukisoma katika hiyo Biblia, hiyo inasema Yesu alisema akaenda akatoka akaenda nyikani. Akaenda nyikani kule Yohana alikuwa anabatizwa.
Jordani.
Akibatizwa mbingu likafunguka. Sauti ikatoka mbinguni ikasema huyo ndiye, hakuna mambo ingine.
Mwanangu, nani alisema hapo? Hiyo sauti wapi imesema ni Mungu?
Ni Mungu. Ni Mungu. Siangalie.
Andiko linasema mbingu ilifunguka, sauti ikasikika.
Siangalie.
Hiyo sauti hatujaambiwa ni ya Mungu ama ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Nani amesema ni ya Mungu?
Si useme.
Andiko liko wapi tulisome?
Ni Yohana 3.
Yohana 3 ngapi?
3:11, 3:11.
Hii tutawekelea hapa tu chini.
3. Ndio.
Shika Korani yenyewe. Hizi nitashikilia.
Panga unaweza weka chini.
Nitashikilia, itawekelea juu ya mguu yangu.
Mzee unauzaje panga?
Nauza aligeta nauza 700.
Tatu ngapi?
Original kabisa.
Tatu ngapi?
3 anzia 11.
Kitabu gani?
Kitabu cha Mathayo.
Yohana 3.
Yohana.
Yohana kwanza.
Hapana. Mambo ya ubatizo hiyo mzee iko kwenye Mathayo.
Hapana. Hata hiyo nasema. Tukisoma hapa tutaona.
Mathayo 3:10 na ngapi? Wewe niambie.
Nataka usimame hapa ndo tukuone pale.
Hii ndio uonekana juu ya nini?
Ndo uonekane vizuri mzee wangu.
3:10 na ngapi?
Hiyo.
Wewe umesema Yohana ama Mathayo?
3:13. Wacha nisome ile
Ngoja ya mzee.
Soma tu.
Mzee anasema yake. Unasema andiko gani?
Hapana, sisome ingine.
Ya Mathayo 3:11.
Mathayo. Yaani
inasema hivi, andiko kwanza tusome hili. Wakati huyo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordani kwa Yohana Ili akabatizwe. Ni kama hapo unataka? Haya, lakini Yohana alikataa kumzuia akisema, mimi muhitaji kubatizwa kwa wewe, wewe waja kwangu.
Yohana alitaka kumzuia.
Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu. Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndiye ipasavyo kuitumikia haki yote. Basi akakubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunuka. Ni hapo unataka? Mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, uangalie tena, ndio wanasema uangalie mara ya pili. Sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sauti ya nani?
Ya Mungu.
Wapi?
Hapa imesema ni Mungu hapo mzee.
Hiyo ni sauti ya Mungu.
Usiongeze kitu hapa,
Nasema hivyo,
Usiongeze.
soma tu hapa.
hakuna sitasoma mara nyingine.
Imeandikwa ya Mungu.
Ni Mungu aliongea.
Ngoja, imeandikwa hapa ama
Ni
Okay, sawa.
unasema wewe?
Okay, pole pole.
Mungu aliongea.
Tuende pole pole.
Na ndiye anasema hivyo nasema. Tukisoma vizuri ndivyo hiyo mbingu inafunguka, Mungu akaongea hivyo.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Sisemi
Na Yesu ni Mungu pia.
na ni Mungu.
Kwa hivyo Yesu ana baba.
Hana baba mwingine ila Mungu.
Najua mimi sijui ya mambo. Eti Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Na Yesu ako na baba.
Hapana. Hapana.
Yesu hana baba.
Hapana. Hata yule wanakaa na Mariamu si babaye.
Hebu tuulize Biblia. Si unaamini Biblia? Hebu msomee katika Yohana 20:17 ama yoyote utakayokuta kabla. Unaweza enda hapo. Yohana 20:17. Mzee ubarikiwe sana na Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Mimi nitafurahi ukiwa Muislamu. Nitafurahi sana.
Na basi waiona mnakubali.
Inasema
Mnakubali basi waiona.
Ilikuwa ya zamani, sasa haiko.
Hapana.
Ngoja kidogo kwanza. Hebu sikiliza maandiko, sikiliza maandiko, nitakwambia kama iko mpya tutajua.
Hakuna mambo mapya inakuja ulimwenguni.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapanda kwenda kwa Baba.
Yesu akasema usinishike, doka anyihutie.
Ni sababu ni baba Mungu. Hakuna mwingine.
Kwa hivyo huyu anazungumza hapa ni nani?
Huyo ni Yesu, ni Yesu, yaani ni Yesu alisema, Yesu kwenda kwa Baba mbinguni.
Kwa hivyo huyu anazungumza hapa ni Yesu. Anasema anaenda kwa nani?
Kwa Baba mbinguni.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Ako na Mungu. Ako mtoto wa Mungu. Hiyo yani ni Mungu pamoja nasi.
Yesu ni Mungu. Na anaenda kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaenda kwa nani?
Anaenda mbinguni.
Kwa nani?
Kwa Baba Mungu.
Kwa hivyo Mungu anaenda kwa babake ambaye ni Mungu.
Sababu anakuja hapa ulimwenguni. Sababu wale wangependa babaye hao hata wanampenda. Na watasamehewa dhambi zao na wataurithi ufalme wa mbinguni.
Okay. Nishaanza kuelewa sasa. Kumbe Yesu anaenda kwa Baba
Mungu.
Mungu. Na huyu Yesu pia ni Mungu.
Ni mwanaye.
Kwa hivyo kuna Mungu anaenda kwa Mungu mwingine.
Ni mwanaye. Yesu ni mwana wa Mungu.
Na huyu Yesu pia ni Mungu.
Ni Mungu sababu ni mwanaye.
Kwa hivyo kuna baba ambaye ni Mungu na kuna mtoto, kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu pia ni Mungu. Wanakuwa Mungu wangapi?
Wawili.
Unaamini hivyo? Mungu wangapi?
Sababu kuna wawili.
Mzee unakuja vizuri sana. Unaona? Alafu na miaka mingapi mzee?
Miaka mingi sana.
Hata usitaje mingi. Asante. Na Mwenyezi Mungu pia kuweke miaka ingine mingi, ili ukiwa Muislamu angalau uwe umemwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa hao Mungu wawili, nani bosi?
Ni Mungu ule wa mbinguni.
Na huyu mwingine?
Ule alimtuma aje ulimwenguni ili akufe sababu msalabani aokoe wenye dhambi.
Kati ya Mungu Yesu Na Mungu babake Yesu, nani anastahili kuabudiwa?
Wote. Sababu ukijua ye Mungu unajua Yesu.
Mzee, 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 umeanza kuharibu maneno sasa.
Ukishinda na kujua Yesu haujui Mungu. Hapana.
Unajua nini? Kwa sababu wewe nitakuruhusu uzungumze Kikikuyu. Wewe ni Mkikuyu eh? Rĩathani rĩa mbere Musa aheirwo nĩ Ngai mwene hinya wothe rĩ, riugaga atia? Yaani amri ya kwanza aliyopewa Musa na Mwenyezi Mungu pale mlimani Sinai, aliambiwaje?
Ni mimi Mungu wenu. Mimi ni mimi Mungu wenu.
Ehe, endelea.
Na
Ati mimi ni
mimi ni mimi Mungu wenu. Na msiwe na Mungu mwingine bila nini? Ila mimi.
Msiwe na mwingine, sawa? Kwa sababu aliyekuwa anazungumza ni wangapi?
Alikuwa akisema miungu mingine.
Huyu anayezungumza hapo mwenye kutoa hiyo amri
Ni Mungu yenye mwenyewe.
wangapi?
Kwa Mungu mmoja.
Lakini wewe umetuambia kuna wangapi?
Si hebu tuseme na tuseme ukweli. Wakati huyu anaitwaje? Huyo wa kwanza alikuwa anaitwaje?
Nani sasa?
Huyo wale wamefanya dhambi wakafukuzwa Adamu.
Adam.
Yesu Mungu alisema ataleta mwanawe wa pekee na yule atamwamini anamwamini Mungu Mwenyezi.
Hapo kidogo umetoka kwenye reli. Nataka nikurudishe kwenye reli. Anayemwamrisha Musa anampa amri 10, anamwambia ndukanagie na Ngai ũngĩ thengia niĩ Ngai ũmwe, Mungu mmoja. Huyo aliyekuwa anatoa hiyo amri ni nani?
Ni Mungu.
Ambaye ni Yesu.
Hiyo ni Mungu mwanaye Yesu, baba ya Yesu.
Oh, babake Yesu. Kwa hivyo hii amri sio Yesu alitoa.
Hii amri huyo alitolewa anje akufe.
Mwenye kutoa amri kwa Musa ni nani?
Ni Mungu Mwenyezi.
Asante. Yesu hapo alikuwa wapi?
Yesu hakuzaliwa na lakini alikuwa mwanae.
Oh.
Hata ukiwa alikuwa mwanae.
Wakati huo amri inatoka kwa Musa. Yesu alikuwa amekaa wapi?
Alikuwa anakaa mbinguni kwa Mungu.
Kwa nani? Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Huyu ni mwanawe.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu, sawa?
Mwanawe. Hakuna Yesu na, yani Mungu. Jina lingine la Yesu anaitwa Emmanuel, Ngai Mungu pamoja nasi.
Sawa. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu.
Mungu ndiye alikuwa mwanzo wa mambo yote.
Mungu wa Yesu. Ile andiko, hebu maliza lile andiko la 20:17 sasa. Yesu anasema usinishike.
Yesu akasema usinishike kwa maana
Sijapaa.
17 anasema akamwambia mara ya tatu, 20:17 iko hapa.
20:17.
Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie
Subiri kidogo hapo hapo. Lakini anaenda kwa ndugu zangu. Atothie kurio.
Kule iboga jari me amra mitu.
Kwa hivyo Yesu ako na nani?
Wako na mandugu wake.
Kwa hivyo Mungu ana huyu Mungu wako Yesu ako na mabradha, sawa? Brother za Mungu pia ni Mungu.
Ni wewe kama unaokoka unafuata na amri ya, ukifuata amri ya Mungu unafuata amri ya Yesu.
Ngoja kwanza. Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu korea ario. Ario au.
Awe ida bitu.
Kwa hivyo Yesu ako na ario aithe, sawa?
Eni.
Hao ni Mungu pia.
Ukiwa sasa ukimwamini.
Wewe ni ndugu ya Yesu. Wewe ni Mungu.
Ni kama
Wewe ni Mungu.
kama naokoka.
Wewe ni Mungu.
Kama najua Yesu.
Hebu tueleze vizuri.
unakuwa Mungu.
Hebu tuambie mimi Bwana Filipo nikiokoka ni nani? Hebu tueleze.
Nikiokoka ninazo dhambi za dunia. Nikatakaswa nikawa kama Mungu.
Kwa hivyo wewe ni Mungu.
Tusome Mariko 9. Tisia. Mariko 9.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mariko 9. Wa, si usome Mariko 9.
Kwa hivyo mzee, subiri. Kwa hivyo mzee Filipo,
Ngoja tumalizane.
Mariko 9.
msomee Mariko 9. Mariko 9 ngapi?
Tutasoma, tutajua vile Mungu aliambia wanafunzi.
Kwa hivyo mzee Filipo ni Mungu. Wewe unaabudiwa.
Hapana.
Wewe ni Mungu.
Mimi sikuabudiwa.
Wewe ni Mungu.
Mimi ni Mungu, nikimwamini Mwokozi Yesu.
Kenda cigana.
Hey, hey.
Nakwambia rĩrĩ. Twarie ũhoro wa rĩrĩ.
Wate wewe Ngai.
Aba twarie ũhoro wa rĩrĩ. Wona Jesũ eri arutwo ake akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ amwe matagaca magĩkuo matonete riri wa Ngai ũikũrũkĩte.
Ngoja.
Na hilo andiko mzee sio kweli, kwa sababu kama unasema Yesu aliambia wanafunzi wake kunao wengine hapa miongoni mwenu ambao hawataonja kifo mpaka Yesu afanye nini?
Arudi.
Mpaka Yesu Mungu aonyeshe jambo ita kuja baadaye.
Kwa hivyo hawa ambao waliambiwa hawatakufa, Yesu aliwaahidi hawatakufa. Ni kina nani?
Ni kile Petro na Yohana.
Ehe. Na Petro yuko wapi sasa?
Leo wako mbinguni.
Petro.
Walikufa.
Na Yesu aliwaambia hamtafanya nini?
Utafanya kifo
Hamtakufa, sawa?
badala
Lakini baadaye wakafa.
walienda hapa mlimani.
Kwa hivyo Yesu aliwadanganya.
Hapana. Yesu si mdanganyifu.
Yesu akimera inyuĩ haha rĩ, kũrĩ matagaca makĩ?
Ngekuo
No ũmũthĩ nĩmekire atĩa?
nimakuire.
Koguo Yesu nĩamahenirie.
Sasa ndana babenia. Mundu wothe ũkuĩte thĩinĩ wa Yesu nĩakona ũthamaki wa Ngai.
Twaria atĩrĩrĩ. Nĩ makuĩte kana matikuĩte?
Sawa.
Nĩmakuĩte no nĩmakona ũthamaki wa Ngai.
Ti ũhoro na kuona.
Kuona
Kuona nĩ mwanya. No haha mera matigwĩka atĩa?
Matikona matikamba gũcama gĩkuũ.
Matigũkua. No nĩ mekire atĩa?
No nĩmakuire.
Ũguo nĩ amerire ũhoro
Aca ndanababenia. Jesu ndanababenia.
Mzee, nyumbani ni wapi? Kwenu ni wapi?
Ni hapa kwetu.
Kirinyaga County. Kwa hivyo leo wewe umefundisha watu kwamba mzee Filipo ni Mungu.
Kama nawaambia watu waokoke,
wakuwe Mungu.
wasike nini? Amri ya Mungu, wawe kama Mungu.
Sasa mzee, umewahi kwenda msikitini?
Hapana.
Ungependa kutembea huko angalau tukutembeze uone?
Siku moja nitakuja nione na ama nisikilize mambo mawili matatu.
Nakukaribisha sana msikitini uje. Nimependa sana, nimekupenda sana mzee. Nimefurahi sana vile unajua maandiko na Mungu akubariki sana. Sawa? Na hata hii biashara ya mapanga pia Mwenyezi Mungu akutengenezee, ufungue mpaka hardware, si ndio? Sema amin.
Amini.
Si ni kama kusema amen.
Amen.
Sasa ukishakuwa Muislamu baadaye, sababu mimi naona utakuwa Muislamu, Mungu atakubariki sana na utakuwa karibu sana na Yesu.
Yesu ndiye akiwa mwokozi wangu. Mambo ya ajabu ilitokea kama hivyo hivyo tungesoma hiyo maandiko. Walipanda mlimani, Yesu akatakaswa, akaonyesha watu wakaona wote. Wakaona huyo ni Mungu. Hapo sasa tukisoma tutaona hivyo.
Okay, lakini leo nimeshangaa ati mzee Filipo ni Mungu.
Unajua mimi nimekuona.
Kwa hivyo Mungu amebeba panga tatu.
Hapana, hii ni kazi. Hii ni kazi.
Je, unajua nilikuona wakati mwingine umeenda kumuona Jehova Wanyonyi. Leo umekutana na Mungu mwingine anaitwa Filipo.
Na huko Kajiado nilikutana na Mungu mwingine anashona viatu. Sasa Mungu wa leo anauza panga.
Anabeba mapanga.
Hii ni kazi ya kujitafutia za vyakula.
Kwani dunia.
Kulingana na Biblia nasema ukikosa kufanya kazi usikule.
Kweli. Sasa Mungu anauza panga ndo wale. Hey, asante sana.
Asante.
Haya.
Asante sana.
Ngoja kwanza.
Niĩ ndĩna thibindi nyingĩ mũno, niĩ ndĩmacinire ndĩ nyiki.
Subiri kwanza mzee, najua uko na haraka. Subiri. Ngoja kwanza tusalimiane kwanza. Amani ya Mungu ya kwako.
Mimi sijui hiyo ni kusema nini.
Habari yako?
Mzuri sana.
Unajua salamu ya Yesu ni amani iwe kwenu.
Acha tukambe kutahira. Ate nisalimia amani.
Sasa hii ingine ya kuulizana thayo wa Ngai okoro hamwe nawe.
Ate thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe nani, ũrokorwo hamwe nani.
Okoro hamwe nawe. Na mimi naona takiwa ujibu. Kwa mfano Waislamu wanasema assalamu alaikum, thayo okoro hamwe nawe, naye anajibu wa alaikum salam, onawe thayo okoro hamwe nawe.
Oh, alaikum salamu.
Sasa mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe?
Mimi ninaitwa Kimani. Sio Muislamu, sio Mkristo, mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Naona hapa wana chambua chambua mpunga. Wanasema, nasikia wakisema mpunga wapungua, wali waliwa, ama mchele wachelewa, wali waliwa. Sasa brother, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi sina dini.
Oh, kweli umesema huna dini. Na unatarajia nini baada ya labda umeondoka duniani kama huna dini?
Hiyo ni maisha ya kawaida. Kukaa hapa ukufe, hakuna pahali utaenda.
Mimi nakukaribisha uwe Muislamu. Kama huna dini, nakukaribisha uwe Muislamu, uwe na dini. Unaamini kuna Mwenyezi Mungu?
Ukweli. Hiyo ninajua.
Na njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ndio inaitwa dini. Yaani mfumo wako kamili wa kuishi hapa duniani ndio dini sasa.
Ukweli.
Sasa unatakiwa uwe na njia ya kufuata. Sisi tunasema Uislamu ndio njia ambayo Mwenyezi Mungu amechagua, njia iliyonyooka.
Ukweli mimi najua Mkristo anajua kuna Mungu, na yeye Muislamu anajua kuna Muhammad, si ndio? Unaona tunapatana.
Usubiri kwanza. Unaona sasa umekuja vizuri. Eti wachana na helikopta.
Na niko kwa mashini. Oi.
Oh, unasaga, tutaenda huko huko. Anasema huyu anasema kwamba Waislamu wanaamini kuna Mungu, kuna Muhammad, na Wakristo nao wanaamini kuna Mungu. Bimaana yeye anaamini kwamba tutaenda tu naye mpaka huko kwenye mashini.
Unataka kuongea?
Unasema kwamba unamaanisha Waislamu wanamwabudu Mtume Muhammad. Sisi hatuamini Mtume Muhammad kwamba ni Mwenyezi Mungu. Sisi tunaamini huyo ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Huyo ni mtume. Huyo ni mtume mwenyewe tu.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye sio Mungu.
Ukweli. Hapo nimeelewa sasa.
Na tunaamini Yesu ni mtume kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hapo ni sawa.
Kwanza weka mpunga. Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na dawa mitaani na tumekutana na kaka mmoja kama ulivyomwona pale. Yeye anatengeza tengeza mpunga hapa, anasaga, yani anakomboa, inakuwa ni mchele. Mchele. Kwa hivyo hebu njooni kidogo muweze kuona kazi anayofanya mzee. Sawa, ngoja sasa kidogo mzee. Sasa wewe kuna kitu umesema pale eti Waislamu wako na Mtume Muhammad, Wakristo wako na Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana sisi unamaanisha Mungu wetu ni Mtume Muhammad.
Simaanishi ati Mungu wenu ni Mtume Muhammad. Ni kwa vile mimi najua, nasikia Waislamu wakisema ati wanaamini Mtume Muhammad.
Sisi tunamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tunamwamini Yesu vile vile alaihi salam, kwamba hawa wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wote tunawaamini sisi
Hapa ni ukweli. Wote ni wa nini?
ni mitume.
Wote ni mitume. Hata Wakristo na Waislamu wanaomba, wanaenda njia moja.
Hapana.
Wanaenda njia moja.
Kuna watu wanasema Yesu ni Mungu. Wakristo wengi wanasema Yesu ni Mungu.
Wanasema hapana. Hata Yesu ni Mungu. Ni mwana wa Mungu.
Wewe huamini
Ni mwana wa Mungu.
mtoto wa nyoka ni mtoto wa mtu ni mtoto wa Mungu?
Ni nyoka. Ni mtu. Ni Mungu.
Mungu akizaa wanakuwa wangapi?
Mmoja.
Kwa mfano wewe ukipata mtoto, wewe na mtoto wako mnakuwa wangapi?
Wawili. Kuna mtoto na kuna mimi.
Wangapi?
Wawili.
Lakini si wewe ni mtu.
Wewe si ni mtu?
Mimi ni mtu.
Na ule mtoto wako si ni mtu? Na nyoka akizaa wanakuwa wangapi?
Wawili.
Kwa hivyo ndio maana tunakataa Mwenyezi Mungu hana mtoto, sababu Mungu akizaa watakuwa wawili. Na tunaambiwa ndukanagĩa na Ngai ũngĩ thengia Ngai mwene hinya wothe. Mwenyezi Mungu peke yake.
Ndukanagĩe na Ngai ũngĩ tiga niĩ.
Niye wangapi? Wangapi?
O ũmwe.
Mmoja, sawa? Naona Muislamu hapa anakusaidia kazi. Na ni moto.
Hiyo ndio bichori.
Hii ndio pishori.
Hii ni bichori.
Sasa utaniuziaje kilo moja?
Kilo moja ni 180.
Nimekuja kwenye kisagio uniuzie 180 na dukani waniuzie hivyo.
Dukani sio 180.
Ngapi?
500 kilo 2.
Lakini utanipunguzia bei.
Hapana. Hii ya nini ya maganda iko juu sana. Sorry. Sorry. Ya nini iko juu sana, ya maganda iko juu sana. Kwa sababu kila 100 inatoka 10,500. Weka ya kusiaga. Weka ya kuanika. Unaona? Ni 11,000. Kwa hivyo hata ukifanya mahesabu hawezi kaingiana na bei ingine. Labda hiyo tu ya 180.
Lakini kwa sababu mimi nimekuwa rafiki yako, utanipunguzia leo.
Hapana. Haipunguziki kitu hata kidogo.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu msikilizaji, mtazamaji, kwa majina mimi ni Ismail Wajohi, mkazi wa kaunti hii ya Kirinyaga. Kama wanavyouliza, mimi ni mikukiwi wa hapa ambaye nilipata hii njia ya haki kupitia dawa mitaani, mihadhara. Kwa hivyo pia unapoona nikifanya juhudi katika hii kazi ya dawa, mimi nilisilimu miaka ya nyuma, na tunajitahidi katika kuona kwamba wale ambao tumewasha nyuma watapata hii njia ya haki kupitia kwa mihadhara ama mafundisho ambayo tunawafanyia kwa milango door to door ama katika matown. Kwa hivyo ni kazi ambayo inatuhitaji sisi ambao tumesilimu, tunajua mahali tulitoka si mahali pa raha. Kwa hivyo inatubidi na sisi tung'ang'ane tuweze kuona wengine pia tumewafundisha. Tunashirikiana na Ramadhani Kuria bin Kaguo anapofika katika huu muji mara kwa mara namkaribisha, tunawaendea madugu zangu ambao pengine ninashindwa kuwafikia saa ile niko peke yangu, na nashukuru sana katika wale ambao wanasapoti hii dawa. Tunasema ni kazi kubwa ambayo tunashindwa hata kuianza ama kuiendeleza, sababu ni kama umepewa ekari 100 na jembe ni moja. Kwa hivyo tunawaomba watazamaji wetu tuende kusupport kazi hii ya dawa iendelee, na inshallah kabla hatujatoka katika huu ulimwengu matunda yatapatikana na tutapata jasa yake jana tu Firdaus. Asante sana, Mungu awabariki. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada isipokuwa ni kuwaaga kwa kusema kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, fanya hima, kumbuka kusubscribe na kulike, kushare na kucomment vile vile. Nikiwa hapa Kagio na kijana rafiki yangu anaitwa Furqan. Ananisaidia sana sana katika dawa, anajifunza dawa, kijana mdogo. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie naye aje afanye dawa. Inshallah hatuna la ziada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania.